Ni siku ya Jumapili, siku ambayo ninaamini mpenzi mtazamaji umeweza kuamka kama umebarikiwa na umeweza kuamka ukiwa unakumbuka kutengea hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambacho huwa kinakubariki, huwa kinakuinua kiroho, nikiamini ya kwamba ukiweza kukaribia tukaweza kubarikiwa pamoja, utaweza kunyunyizia hizo baraka na utaweza kuzipokea kwa wingi hata kabla ya kuweza kufika kanisani. Karibu Pastor Kivuva, uweze kutubariki na hilo neno, na pia wewe mtazamaji, karibu tubarikiwe pamoja.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako cha baraka cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo. Na kabla hujatoka uelekea kanisani, ninakusabai katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ni tumaini langu kwamba Mungu anazidi kutusaidia, amezidi kutusaidia na anazidi kutulinda sisi sote pamoja hii wiki yote. Ni tumaini langu kwamba unazidi kubarikiwa na neno la Mungu, na leo ikiwa Jumapili, ni tumaini langu kwamba unapojiandaa kuelekea kanisani ukazidi kuliendelea ama kuendelea kulipokea neno la Mungu, na Mungu azidi kukubariki. Na kabla hatujalipokea neno la Mungu, tupate kwanza kuomba. Baba na Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi, asante ni kwa umbali ambao umetufikisha hii wiki yote. Bwana Mfalme, umeniongoza na ukaongoza mtazamaji akayafuatilia mahubiri ya siku ya juma hili. Nakushukuru ni kwa sababu ya rehema zako tu, si kwa ajili ya nguvu zangu. Bwana umeniwezesha na nasema ni asante kwa sababu wewe ni Bwana. Tuendapo kulipokea neno la Mungu ili kwamba Bwana Mfalme tuelekee makanisani, ninaomba Bwana uwepo neema na kibali chako kaweze kuwa juu ya watu wako. Bariki watu wako na uzidi kuwainua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishie milele. Na ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu naomba na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, leo hii ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Ufunuo, mlango ni ule wa 22 mstari ni wa 3. Na mada yetu ya leo ni kwamba yaliyo mema yako mbele. Yaliyo mema yako mbele. Wala hapata kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana-kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia. Bwana asifiwe. Mpenzi mtazamaji, haya ni maandiko ama haya maandiko ni maandiko yaliandikwa na mtume wake Mungu Yohana wakati alipokuwa katika kisiwa cha Patmo. Aliweza kupatiwa ufunuo, na katika kifungu cha 22 ambacho ndicho kifungu cha mwisho cha Ufunuo, ni kwamba alionyeshwa mto wa maji ya uzima. Mto wa maji ya uzima, yale ambayo alifunuliwa na kuweza kuyaona. Na tunaposoma katika vitabu vya Biblia tunaona kwamba Yesu ndiyo maji yale ya uzima. Na hakika huu ni wakati wa mwisho ambapo mtume wa Mungu Yohana anazidi kutuhakikishia kwamba ni kwema mbeleni, na mbeleni ni kuzuri. Kuna wanadamu ambao wamejishughulisha sana na wakamwacha Mungu. Pengine wakati ulikuwa mdogo ulikuwa unajikaza sana katika neno la Mungu, ulikuwa uchelewi kwenda kanisani, ulikuwa mwanafunzi mzuri wa shule ya Jumapili, lakini umeacha na ukaingilia mambo mengine. Ningependa ujue ya kwamba yale ambayo unayaona yakiwa mafanikio kwako, kuna mafanikio mengine mazuri na kuna mambo mengine mazuri yaliyo mbele yetu. Na ndio sababu hapa Biblia imesema ya kwamba katika mstari wa 3, wala hapata kuwa na laana yoyote tena, kwa sababu sasa ni katika kile kiti cha enzi, na yule mwana kondoo anayetajwa pale ni Yesu Kristo, ambaye ni mwana kondoo, na sisi kama watumwa wake tutamtumikia na tutakuwa pamoja naye katika uzima wa milele. Bwana Yesu na asifiwe, mpenzi mtazamaji. Na ili kwamba tukaweze kujua kwamba yale ambayo tunayaona yakiwa mema kwetu, kuna mengine mema tunayoongojea kule mbinguni. Tunapofanya kazi ya Mungu, Tunapojituma katika huduma ya Mungu, hii wiki ningependa kukuacha lile neno ili kwamba ukajua ni kwema mbeleni. Bwana Yesu na asifiwe. Na mbeleni ni kwema, kwa sababu waendako kule, Biblia inasema ya kwamba wakati utafika ambapo hakutakuwa tena laana, hakutakuwa tena uovu, na sisi zote tutachukuliwa na tutakuwa katika ule mji wa mwana kondoo ambaye mwana kondoo ni Yesu Kristo, na ataweza kutawala. Oh, haleluya! Na tutaweza kuwa pamoja naye, na tutaweza dumishwa na kuwa katika ule mji. Je, matamanio yako yako wapi? Je, matumaini yako yako wapi, mpendo mtazamaji? Ni vizuri uweze kuelewa na ujue ya kwamba kuna mahali tunangojewa na kuna mahali tunaenda. Hivyo basi ni vizuri tujiandae na tujiweke tayari ili kwamba tutakapoenda na kukutana na Muumba wetu tukaweza kuwa na furaha, wala si aibu, wala si aibu, kwa sababu nimekuambia mbeleni ni kwema, na tunahitaji kujua yale mazuri zaidi kuliko haya tunayaona yako mbele. Bwana atubariki na atuongoze na atusaidie kujua hii siri na ufunuo wa Yohana ambao alionyeshwa na akaona kile kiti cha enzi kikikaliwa na mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Bwana akusaidie na ushikilie neno la Mungu, na inapokuacha mikononi ya watumishi wale wengine ambao watatangulia kuanzia Jumatatu, uweze kujua ya kwamba ni kwema mbeleni, na kama ni kwema mbeleni, wastahili kusimama imara, wastahili kushikilia imani, na wanastahili kuwa mkakamavu katika kulisoma la Mungu, katika kulielewa na katika kutenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Usiache kutenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu, zidi kumhudumia, zidi kutumikia Mwenyezi Mungu, zidi kuwa mtumishi mwema, zidi kutua kuwa mtumishi mwema kanisani, katika vijiji, na yale yote ambayo tumejifunza katika wiki hii yasitoke katika akili yako, ukasimame imara na utaweza kuona hakika Mungu fadhili zake zitakuwa juu yako. Bwana akubariki na Bwana atubariki sisi zote, na neno likazidi kuendelea mbele. Amina. Tukapate kuomba. Bwana na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante, twaliinua jina lako, tunalisifu, kwa sababu kuna siku ambayo itafika ambazo laana zetu zote hazitaonekana tena katika ulimwengu huu. Maovu yote hayataonekana tena katika ulimwengu huu. Na kuna siku itafika ambapo tutafika kwako na tutaweza kusherehekea pamoja nawe. Ewe Bwana tuongoze, ewe Bwana tuneemishe, na rehema zako zikaweze kuwa juu yetu. Bariki mtazamaji na umlinde, na wakati wote ukamsaidie. Wale ambao wanalia, wale ambao wanahuzunika, wale ambao wameachwa na wapendwa wao, wale ambao wameachwa na hata na bibi zao, Bwana mfalme na wake zao, ninawakumbuka asubuhi ya leo, ili kwamba ukawasaidie na ukawainue katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishiye milele. Wewe ni Mungu wetu, wewe ndiye baba yetu. Ninakuomba Bwana, hata wale wagonjwa ambao wamelazwa hospitalini, ninawakumbuka asubuhi ya leo, ili kuwafikia kwa njia zako. Wale ambao wanaumwa hata wakiwa nyumbani, Bwana ninawakumbuka ili kuwafikia na njia zako. Wewe ni mtakatifu, wewe ndiye baba yetu. Tusaidie sisi zote na ukatuinua katika maisha ya kiroho. Asante Yesu, asante Bwana, na ni katika jina la Yesu aliye Baba na Mwokozi wetu, nao pamoja na kuamini. Amina. Na hadi wakati mwingine tutakapoonana kwa majaliwa, uwe na wakati mwema, na Mungu akubariki na azidi kukusaidia ili ukazidi kuendelea kumtumikia kwa uaminifu wote. Na neno litaendelea. Shalom, shalom, shalom.
Yaliyo mema yako mbele. Tumeweza kuendelea na kuongezewa nguvu katika kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Fanya hiyo kazi ukijua ya kwamba ipo siku utaweza kupokea Malipo. Nayo malipo hata ukiwa katika uso wa dunia, ukiwa katika huu ulimwengu, utaweza kuendelea na kuyaona, maana baraka za Mwenyezi Mungu utaweza kuendelea na kuziona kutokana na ile kazi yake njema ambayo huwa unaifanya. Usije katika yale ambayo unakumbana nayo katika hii safari, usije ukakaa chini ama kusema ya kwamba umeweza kuchoka. Usichoke, maana ipo siku utaweza kupokea hizo baraka ama utaweza kupokea malipo ambayo ni mema na utaweza kulipwa vizuri. Yaliyo mema yako mbele. Tuendelee na kujitia nguvu na kuona ya kwamba tunafaa kufanya hiyo kazi, maana tutaweza kulipwa sawa sawa na hayo malipo bado huwa tunaendelea na kuyapokea hata tukiwa katika ulimwengu huu. Ni siku ambayo tumeweza kumalizia na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, nikikushukuru Pastor, maana hukuweza kuchoka. Hiyo wiki yote tumekuwa pamoja nawe, mbarikiwa na Mungu akukumbuke katika maisha yako, na pia wewe mpenzi mtazamaji, tumekuwa pamoja nawe kuanzia hiyo Jumatatu mpaka siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu awe pamoja nawe. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikutakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu akukumbuke. Bye bye.